Haitasita kwenda vitani dhidi ya Somalia endapo njia za kidiplomasia zitashindwa kutatua mzozo wa mpaka wa baharini kati ya nchi hizo mbili, ambapo Somalia inapanga kuuza vipande vya eneo lenyewe lenye utajiri wa mafuta vilivyoko katika eneo linalozozaniwa.
Mwishoni mwa mwaka. Hii ni baada ya hoja kuhusu mzozo huo ambao kwa sasa uko katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ya ICJ kufikishwa katika Bunge la Taifa ili kuidhinishwa na bunge.
Zikiwa zimesalia wiki 2 pekee kabla ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kutoa uamuzi wake kuhusiana na ni nani anayemiliki vipande vya mafuta kwenye mpaka wa baharini kati ya Kenya na Somalia, Kenya imechukua hatua ya kutaka Somalia kuheshimu mipaka ya jadi kati yao.
Leader of Majority.
Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale pamoja na mwenzake wa wachache John Mbadi wamewasilisha hoja bungeni kuhusiana na mzozo huo. Japo hoja hiyo haikujadiliwa leo, inakisiwa kujadiliwa kabla ya siku ya Alhamisi kabla ya bunge kwenda likizoni.
That the border dispute between the two countries may hamper current efforts in containing the continuing construction of a border wall between Kenya and Somalia, and that the fight against piracy in Kenya waters and fight against Al-Shabaab in the region.
Kwenye hoja hiyo, Duale anataka wabunge kutekeleza sheria za mpaka wa bahari kuhusiana na kuondoa mpaka wa kaskazini wa maeneo yaliyotengwa kiuchumi na nchi ya Somalia kupitia makubaliano yaliyofanikishwa na azimio la Umoja wa Mataifa kuhusiana na sheria ya mataifa ya pwani. Aidha, hoja hiyo inataka nchi ya Somalia kutatua mzozo huo wa mpaka wa bahari kupitia diplomasia na njia nyingine zilizoafikiwa na Umoja wa Afrika, IGAD na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, Kenya itawasilisha pingamizi lake kwa Umoja wa Mataifa kuhusiana na majukumu ya ICJ.
The government of the Republic of Kenya, through its representative, does the following. A. Upholds and protects the boundaries of the territory of Kenya unless the people of Kenya resolves by way of referendum to alter the territory of Kenya.
Endapo mapendekezo hayo yatashindikana, Kenya imependekeza wanajeshi wake watumwe katika mpaka huo wa baharini kuilinda dhidi ya wanyakuzi wowote ikiwemo nchi ya Somalia. Uongozi wa Kenya umeapa kutokubali kupeana sehemu yoyote ya mpaka huo wa baharini na Somalia. Vincent Oduor, NTV.